Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amezindua kongamano la mafunzo ya ujasiriamali na ubunifu katika chuo cha taasisi ya uhasibu TIA tawi la Mbeya, likijumuisha washiriki zaidi ya 400 wakiwemo wanachuo na wajasiriamali, ambapo vijana 8 wamechaguliwa wabunifu bora kati ya 45 walijitokeza shindano la ubunifu. Dr. Rashid Chuachua ni mkuu wa wilaya ya Mbeya, ametumia fursa hiyo kujitambulisha rasmi, pia kumpongeza mkuu wa mkoa kwa kukubali mwaliko.
Nitumie fursa hii kwanza kabisa kujitambulisha kwa wanachuo wa TIA kwamba mimi naitwa Chuachua. Chuachua ndio jina jepesi. Ninafurahi kusimama mbele yenu kwa sababu mandhari haya yananikumbusha kazi yangu. Kwa weledi mimi ni mkufunzi ama mhadhiri wa chuo. Walimu oye! Kwa hiyo nikisimama hapa naona kama niko University of Dodoma na hii lecture theater. Hongereni sana. Nitumie fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa, lakini pia kumshukuru kwa kukubali wito. Kwa kweli huu ni upendo mkubwa sana kwa wananchi wa Mbeya. Mimi nakupongeza sana. Sina maneno mengi ya kuzungumza. Niwaambie tu wananchi wa Mbeya, tumekuja kufanya kazi kwa ajili ya maslahi na mustakabali wa wananchi wa Mbeya.
Kabla ya mkuu wa mkoa kutoa hotuba yake, katibu tawala mkoa wa Mbeya Dr. Angelina Lutambi amesema ubunifu na mawazo biashara utazalisha ajira nyingi nchini.
Kwa kweli niseme kwamba wanafunzi outputs kwenye vyuo vyetu vya wanafunzi wanaomaliza ni wengi, na kwa mantiki hiyo si rahisi kuwa absorbed kwenye soko la ajira hasa serikalini. Na kwa mantiki hiyo upo uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mawazo ya biashara, ya kuwa na bunifu na kuibua vipaji mbalimbali ambavyo vimejificha ndani ya watu. Mawazo ya biashara, mawazo ya ujasiriamali, mawazo ya kutengeneza vitu. Na kutokana na hilo ndipo tutakapozalisha ajira nyingi. Kwanza tutajiajiri wenyewe kutokana na mawazo yetu hayo ambayo tunayo, ubunifu wetu huo ambao tunao, bidhaa zetu hizo ambazo tutazalisha wenyewe, lakini pia tutakuwa na fursa ya kuwaajiri wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa, mimi nakipongeza sana chuo hiki kuja na wazo hili ambalo linaibua vipaji. Na ukitizama unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini ndugu zangu niseme kwamba hili lina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu, kwa sababu tunatarajia pia vyuo vyetu viwe incubation centers ambazo zitazalisha watu wanaoenda kufanya mambo huko kwenye jamii.
Katika hotuba yake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amewataka wanachuo kujiunga katika vikundi ili waweze kukopeshwa fedha kutoka halmashauri ya jiji.
Hii ya leo tukiwa tunakuja kufungua kongamano hili la wabunifu ambao wametokana pia na chuo chetu hiki cha TIA Mbeya. Hongereni sana kwa siku hii na wabunifu wote, hongera sana. Najua wametoka watu 44 mpaka wamepatikana watu 8. Tuwapongeze sana wale 8 wale. Maanake wale wamekuja na wazo ambalo linaweza kawa na tija kama alivyosema katibu tawala wetu wa mkoa, linaweza kuwa na tija kwa nchi yetu. Kwa hatutakiwi kuwaacha hivi hivi, tutakiwa kuwaendeleza. Sasa tunawaendelezaje? Ni lazima tuhakikishe kwamba halmashauri, kwa kuwa wako Mbeya, basi halmashauri ya jiji ndani ya siku 7 ije iwape elimu ya ujasiriamali ili waingizwe kwenye mikopo ya 10%.
Lakini niwaombe vijana, mkipata hizo fedha mzitumie kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyenu. Lazima ile mjiunge kwenye vikundi vya watu 5 mpaka watu 10 na kuendelea. Alafu baada ya hapo sasa tutajitahidi kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba tunawaendeleza vipaji vyenu. Na sisi kama mkoa tunaandaa siku maalum ya wabunifu wa mkoa wa Mbeya. Siku hiyo tutawaalika wakurugenzi wote watakuwepo, wenye viti wa halmashauri wote watakuwepo, watakaoonyesha vipaji vile vya vikubwa kabisa, basi tutalazimika tutengeneze mfumo wa kuwapatia fedha ili waendeleze vipaji vyao na tuendelee kuijenga Mbeya yetu na nchi kwa ujumla. Lakini swala lingine ni kwamba jambo hili ni muhimu kwa ajili ya kujiajiri. Vijana asilimia zaidi ya 60 mpaka ngapi, yani wenyewe wanachojua ni kwamba kwenda kuajiriwa. Sasa hivi ukibuni mambo yako unaweza ukawa ni mbunifu na ukafanya makubwa sana. Watu wote tunatakiwa, ndio maana serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna moja au nyingine inajitahidi sana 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 kuhakikisha kwamba, kwa kitu kikubwa ninachowasihi ndugu zangu wabunifu wale 8, wale peke yake wanaweza kujiunga kwenye kikundi, tukaanza kufikiria namna ya kuwawezesha kwenye mikopo. Kama nilivyosema, ndani ya siku 7 wataalamu wa afisa biashara upo hapo, si ndivyo? Leta watu waje waelimishe hawa watu namna ya kupata mikopo ndani ya siku 7. Na mikopo itakayotolewa kuanzia mwezi wa 7 mwezi ujao, maana mwaka wa fedha huu ndio tunaenda kuzigawa na vikundi vya zaidi ya milioni 400. Sasa kuanzia mwezi wa 7 pale makusanyo yale, hawa vijana lazima wawepo. Wao wapeni pesa, waoge hela. Hela zipo. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ina pesa nyingi sana. Ina pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwahudumia wajasiriamali, wabunifu na wananchi kwa ujumla. Pesa nyingi sana.
Francis Nkamba ni mmoja wa wakufunzi, anaelezea lengo la kongamano.
Jina langu naitwa Francis Daudi Sinkamba, ni mkuu wa idara ya Management Studies tawi la Mbeya. Taasisi ya Uhasibu Tanzania, baada ya kuona changamoto ambalo linawakumba vijana wetu mara baada ya kumaliza vyuo na taasisi mbalimbali za elimu, tuliona kwamba kuna umuhimu wa kuwajengea vijana wetu uwezo wa kwenda kujiajiri huko mtaani kwa kutengeneza ili wazo la kibiashara, ambapo kila mwanafunzi, lilikuwa ni tangazo ambalo liliwahusisha wanafunzi wote wa taasisi kushiriki kwenye shindano hili. Lakini awali tulipata wanafunzi 44 waliojitokeza, lakini baada ya mchujo mbalimbali tukafanikiwa kupata wanafunzi 8 hadi tunapokuja kuhitimisha tukio letu hili. Malengo yetu yalikuwa ni kuwajengea uwezo vijana mara wanapomaliza vyuo waweze kwenda kujiajiri. Lakini sambamba na hili, tungependa kuomba taasisi mbalimbali za umma na ambazo si za umma ziweze kutusaidia wakati mwingine tunapoandaa mashindano kama haya, ili tuweze kuwa na zawadi ambazo zitaweza kuwavutia wanafunzi wengi zaidi kuweza kushiriki katika mashindano kama haya. Tunatoa wito kwa vijana na wanafunzi mbalimbali wanaomaliza miaka ya karibuni kwamba ajira si nyepesi. Ajira si nyepesi, hivyo tunawasihi vijana mbalimbali wabuni mawazo mbalimbali. Serikali zipo tayari kuwasaidia ili waweze kwenda kujiajiri, kwa sababu soko la ajira ni dogo kuliko vijana wanaomaliza shule.
Naye kaimu mkuu wa chuo Mashaka Mbugi anaelezea sababu za kufanya kongamano hilo la kipekee kufanywa na taasisi ya uhasibu nchini.
Kwa majina mimi naitwa Mashaka Simon Mbugi, ni kaimu campus manager wa taasisi ya uhasibu tawi la Mbeya. Kimsingi kama ilivyo ada, taasisi yetu kama siku zote ninavyosema ni wakala wa serikali, iko chini ya Wizara ya Fedha na majukumu yetu makubwa ni kufundisha Kozi za muda mrefu na kozi za muda mfupi, lakini pia tunajishughulisha na mambo ya ushauri, kutoa ushauri kwenye taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo halmashauri zetu na kadhalika. Lakini tunafanya tafiti mbalimbali. Tukio la leo lililomleta Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa ilikuwa kwanza ni kutuzindulia jengo hili jipya mnaoliona hapa ambalo limejengwa kwa fedha za ndani za taasisi, ambayo kimsingi inabeba zaidi ya wanafunzi 450 kwa wakati mmoja, lakini limejumuisha vile vile na ofisi 6 za walimu zaidi ya 14 wanaweza kupata hapo, lakini na huduma zingine zote za kijamii ambazo zote zimekuwa covered ndani ya hili jengo. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, mkuu wa mkoa tulimuomba atuzindulie kongamano maalum ambalo lilijumuisha wabunifu wa wazo la kibiashara, na tumeona wale wabunifu ni zaidi ya wanafunzi 44 walipita kwenye huo mchakato, lakini mwisho wa siku walioweza kuona tuliweza kuona kwamba wana deserve kupewa wazo bunifu lao, kupewa hiyo nafasi ya ushindi ni wanafunzi 8 ambao leo wana demonstrate yale mawazo yao bunifu. Na tuliona ni vizuri anapokuwepo mkuu wa mkoa akashuhudia kwamba hawa wanafunzi pamoja na kusoma fani ambazo pengine watu wengi wanadhani kwamba sio za kibiashara, au wanasoma labda marketing, wanasoma labda procurement, lakini bado hawa watu kama wanajamii wengine wanazungukwa na jamii ambazo kimsingi pengine tunasema na wao wanaweza kuwa na ushawishi mkubwa. Na tumeona leo, tumeona wazo la mwanafunzi mmoja pale anaitwa Waziri, na husiana na mambo ya uuzaji wa vitabu ambayo ni la kisasa sana, kwa nia ya kutaka kusema angalau Watanzania waweze kuwa wanaweza kusoma vitabu kwa kadri inavyowezekanika. Kwa hiyo niseme tu kwamba taasisi hii ya uhasibu kama nilivyosema awali, moja ya majukumu yetu ni hayo, kuandaa wanafunzi, kuwalea na kuhakikisha wanapotoka hapa wale wenye mawazo ya kibiashara wakayaendeleze. Na leo tulichokifanya kikubwa ni kuwaleta karibu kabisa na serikali yao, waweze kujua mkuu wa mkoa wasikilize, mkuu wa wilaya wasikilize, rasi amewasikiliza, na mmeona wana ubunifu wa aina nyingi wa kibiashara. Wapo ambao ni washonaji, lakini wakuta anasoma degree ya uhasibu, lakini tayari anasoma degree ya uhasibu na huku na yeye ana kiwanda chake, anabuni namna ya kushona mavazi ambayo yako tofauti. Na mara nyingi unakuta amespecialize kwenye ushonaji wa mavazi ya viongozi, sio mavazi haya ya kawaida tu. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba kwa maana hiyo tunaiambia jamii inayotuzunguka taasisi ya uhasibu kwamba sisi kama taasisi ya serikali kazi yetu pamoja na kutoa huduma ni pamoja na kuwashirikisha jamii wanaotuzunguka waweze kuona namna ambavyo watoto wetu ambao tunawalea hapo wakitoka watachangiaje uchumi huko kwa siku za baadaye.
Kwa majina naitwa Waziri Apollo Kahise, ni mwanafunzi wa TIA, nipo diploma ya kwanza ya manunuzi na ugavi. Mara ya kwanza kabisa walimu wametutangazia kwamba kutakuwa na mashindano ya kuandika mawazo ya biashara. Nilifikiria sana kwenye mfumo ambao watu wengi wanauza vitabu vyao, nikaona sio sahihi. Mimi naweza nikaja na mbinu yangu ikanisaidia sana katika ufanyaji kazi wangu. Cha kwanza kabisa nilikuta watu wengi wanakosa muda wa kutulia na kusoma vitabu kwa sababu takwimu kwa Afrika na Tanzania hakuna ya watu usomaji vitabu. Kwa hiyo nilikuta mimi ni nafasi kwangu mimi ya kufanya hivyo. Hasa wazo la kuja na vitabu sauti ambavyo mtu hata kama anafanya kazi zake zingine atapata nafasi ya kusikiliza kitabu mpaka anakimaliza huku akiendelea na kazi zake zingine.
Naitwa Joseph Ndosa. Kitu ambacho nimebuni katika wazo langu la biashara, njia mojawapo nzuri ya kuweza kufuga kuku wa kienyeji na kuweza kuwazalisha mara tatu baada ya kulalia mlalo mmoja. Kwa mfano, kuku wa kienyeji akiweza kulalia mayai 15 katika awamu ya kwanza, tunategemea wastani hata atatoa vifaranga 12. Katika vifaranga vile 12 tukiamini katika mipigo mitatu akitotoa mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, tutapata vifaranga 36 katika kuku mmoja. Kwa hiyo ni njia mojawapo. Pia haina kuku ambao tunataka tuwatumie ni kuku ambao wametokana hapa hapa nchini kwetu, ni wazuri ambao wana sifa za kila aina. Kuku wao wana uzito kuanzia kilo 2 mpaka kilo 3. Pia mayai yake yana gramu kuanzia 40 mpaka gramu 56. Ndio kitu ambacho tunategemea kupeleka sokoni ambacho kinakosekana.
Monalisa Hamisi Laison, nimekuja na wazo la huduma ya usafi, lakini sio huduma tu, bali tutatoa vifaa vya usafi ambavyo vitaendeleza usafi wa mji wa Mbeya. Kwa nini usafi? Kwa sababu uchafuzi wa mazingira una asili ya afya za wananchi. Mtu akiumwa hawezi kufanya kazi, hivyo tunadumisha usafi ili uchumi wa nchi uendelee.
Awali mkuu wa mkoa ametembelea mabanda kujionea bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wabunifu hao, ambapo chuo kimewatunuku vyeti na pesa, ishara ya kutambua mchango wao. Kutoka hapa chuo cha uhasibu TIA tawi la Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.